Usiendelee kupitwa na habari kemkem za kimichezo, unachotakiwa kukifanya ni rahisi mno, ni kubonyeza tu maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya notification, na maanisha ukabonyeza na hicho kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni. Hapo tayari utakuwa umeshajiunga kwenye familia janja kabisa ya michezo hapa nchini Tanzania, na utakuwa hupitwi na habari kemkem za michezo saa 24 pindi tu pale zitakapokuwa zikitokea. Fanya hivyo sasa ili usiendelee kupitwa na habari kemkem za michezo saa 24 pindi tu pale zitakapokuwa zikitokea. E bwana, moja kati ya habari kubwa za kimichezo ambazo na kusogezea mezani siku ya hii leo zikitoka ndani ya klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo tunafahamu hivi sasa uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umeweza kutangaza kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii, wameweza kusema kwamba hivi sasa wako tayari kuweza kuwatambulisha wachezaji ambao waloweza kufunga mkataba na klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye dirisha hili dogo la usajili, ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kusema kwamba imeweza kuwekeza kitita cha shilingi takriban bilioni 1.5 kuhakikisha wanazinasa saini za wachezaji tofauti tofauti kutokea ndani ya Tanzania lakini paka nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo mpaka kufikia siku ya hii leo klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kukamilisha mikataba ya wachezaji takriban 7, wachezaji takriban wawili wanatokea ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wachezaji takriban 5 wanatokea kwenye mataifa tofauti tofauti kwenye bara letu hili la Afrika. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club ikaweza kusema kwamba kwenye dirisha hili dogo la usajili itaenda kuvunja mikataba ya wachezaji takriban 4, ambapo wachezaji watatu ni wachezaji wa kimataifa, lakini mchezaji mmoja ni mchezaji mzaliwa wa hapa hapa nchini Tanzania. Sasa kabla sijaweza kuendelea mbele, kabla sijaweza kukusomea mkataba wa mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Colombia, e bwana, kama wewe ni mdau wa soka, kama wewe ni shabiki wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na unaikubali Simba Sports Club kwa 100%, bonyeza hicho kitufe cha like, alafu upite kwenye uwanja wa comment hapo hivi unitajie wachezaji takriban watatu ambao unatamani kuona uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiweza kuvunja nao mkataba kwenye dirisha hili dogo la usajili. Nami nitapita kwenye uwanja wa comment hapo hapo, nitaweza kujibu comment ambayo utakuwa umeweza kuiandika. Sasa klabu ya soka ya Simba Sports Club leo hii imeweza kutambulisha rasmi mkataba aloweza kufunga mshambuliaji hatari kutokea pale nchini Colombia. Hapa hivi namzungumzia bwana mdogo Franklin Navarro mwenye umri wa takriban miaka 24 ambaye anaitumikia timu yake ya taifa ya Colombia na anacheza wa ligi yao kutokea pale nchini Colombia, ambapo ameweza kucheza michezo takriban 12 na ameweza kuifungia timu yake mabao takriban 24, huku akiweza kutoa pasi za mwisho, yani assist pasi takriban 7, na akiwa ameweza kufunga mabao takriban 3, yani hat-trick takriban mara 4. Tunafahamu Franklin Navarro ni mchezaji ambaye klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kukamilisha mkataba wake kwa kutoa kitita cha shilingi takriban milioni 800 kuweza kuinasa saini ya Franklin Navarro. Ifahamike Franklin Navarro alikuwa akiwindwa na vilabu kama Arsenal, Liverpool, bila kuisahau Barcelona kutokea pale nchini Hispania, lakini Franklin Navarro amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa maana alikuwa ni mchezaji wa kocha Benchika, ambapo tunafahamu kocha Benchika ameweza kumfundisha Franklin Navarro akiwa na umri wa takriban miaka 12 mpaka alivyoweza kufikisha miaka 20 ndiyo aliweza kuachana naye. Franklin Navarro amefunga mkataba takriban miaka 2 kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na Franklin Navarro ataenda kutambulishwa hizi siku za karibuni. Yapi maoni yako kumwona Franklin Navarro mwenye CV kubwa hapa duniani akijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club?